Karibu sana, naitwa Mwombeki na unatazama Mbeki TV na hii ni Save the Future. Shukrani za dhati ziwaendee Nafasi Art Space kwa kuhakikisha kwamba hili swala la Save the Future linawafikia watu wengi sana. Leo katika Save the Future tutaenda kukupa faida ya kanuni 10 za ajabu za mwanadamu. Lazima utajiuliza kanuni 10 za ajabu za mwanadamu ni zipi hizo? Lakini tunaambiwa kanuni hizi, kama utaweza kuishi ndani ya kanuni hizi, basi hakuna jambo litakushindwa na wewe utaweza kuutawala ulimwengu pamoja na watu wake. Katika kuzungumzia mada hii bwana, sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mtaalamu kabisa kwenda kutupa hizi kanuni 10. Karibu sana ndugu yangu.
Poa poa ndugu yangu. Okay, mimi kwa majina naitwa Idris Njeru. Mimi natokea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nasomea uchumi.
Kanuni 10 za ajabu.
Yes.
Ukituambia kanuni 10 za ajabu unamaanisha nini rafiki?
Yes.
Maana unatutisha.
Okay, sawa. Tunasema katika maisha kuna elimu nyingi sana ambazo inabidi uzijue. Katika maisha kuna ujuzi mwingi sana ambao inabidi ufahamu ili mradi uweze kuwa na maisha yenye maslahi na maisha yenye matokeo chanya. Na watu wengi sana wanajifunza elimu mbalimbali, wanajifunza elimu za taaluma, wanajifunza elimu za mahusiano, elimu za afya. Lakini moja ya taaluma ama ujuzi ambao nimejifunza nikagundua una matokeo chanya sana katika maisha yetu, na ili tuweze kwenda viwango vya juu sana, ni ujuzi unaitwa social intelligence. Kitaalamu ni ujuzi wa sayansi ya watu, wanaita people skills. Ujuzi wa sayansi ya watu ni maana yake ni ule uwezo wako wa kuweza kujitambua wewe mwenyewe na kuweza kuwa inclusiveness, kuweza kuwajumuisha na watu wengine katika maisha yako. Tunasema is your ability to understand better yourself in relation to other people, and so you can practice kindness and thoughtfulness in your daily life. Mfano mzuri niseme, watu waliomsulubisha Yesu msalabani walikuwa ni watu, walikuwa ni binadamu wa kawaida, lakini watu wale wale waliomsulubisha Yesu msalabani na waliomsaliti Yesu baadaye ndio walikuja kuilinda imani, baadaye ndio walikuja kuipigania dini na kuisambaza dini. Watu wale wale waliompiga mawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu wale waliompinga Waarabu na mabedui, watu wale wale baadaye ndio wakaja kuitetea dini ya Kiislamu mpaka leo iko hapa. Kwa hiyo ukiangalia hata ndugu zake Nabii Yusuf ndio wale wale ambao walimtupa kwenye kisima, ndio wale wale waliomsema vibaya, lakini baadaye ndio wale wale ambao walikuja kumuomba msaada na msamaha alikuja kuwa mfalme pale nchini Misri. So unaweza kuona maajabu ya watu, how these people are. So it's amazing and interesting when you read about the people, when you read about the history of the people. Watu ni kitu amazing sana.
Okay, sawa, tumepata kuelewa vizuri zaidi. So nadhani sasa ni wakati wa kwenda kutuambia hizo kanuni 10 ni zipi.
Okay, kwa hiyo kuna kanuni 10 zisizo za kawaida, 10 uncommon laws of the people. Hizi kanuni 10 ukiweza kuzipractice, kama nilivyosema, ni laws, ni sheria, ni kanuni, zitakusaidia wewe kuwa na more influence, kuwa na ushawishi zaidi kipindi unaishi na watu. Zitakusaidia kuweza kuwa na nguvu na matokeo chanya unapoishi na watu wengine. Tunasema utakuwa persuasive, utakuwa attractive, utaweza kuvutia watu wazuri katika maisha yako. Kumbuka, watu wazuri wapo, lakini ni wachache. Kwa hiyo uwezo wako wa kuweza kuziishi hizi kanuni 10 utakusaidia kuvutia watu wazuri katika maisha yako. Itakusaidia kuweza kuwa na mtu mwenye ushawishi, na mwisho wa siku utaweza kufika katika malengo yako kiurahisi. Watu wazuri ndio wanatuwezesha kufikia katika malengo yetu. Hebu twende tuitazame kanuni namba 1. The law number 1 inaitwa the law of reflection. Tukisema kanuni ya reflection, maana yake tunasema ni kanuni ya kuakisi. Kanuni ya reflection inasemaje? Inasema how you are is how people are. Kwa maana ya kwamba jinsi ulivyo ndivyo watu walivyo, in term of feeling, in term of emotion. Kwa namna gani unajisikia, namna gani unapata jazba, namna gani unahisi. Vile ambavyo unavyojisikia wewe ndivyo ambavyo kila mtu anajisikia. Mfano mzuri ni imani yangu, wengi pengine tumefiwa au wengine wameshaoa. Hebu nikuulize swali, siku ambayo umeoa ama ulioa ama uliolewa ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri sana.
Jibu, ulijisikia vizuri. Au mfano mwingine, siku kama ilitokea ukawa umefiwa, ulijisikiaje siku ya msiba wa ndugu yako, mpenzi wako, jirani yako? Jibu itakuwa ulijisikia vibaya sana.
Ya, nitajisikia vibaya.
Na huo ndio ukweli kwamba kila mwanadamu anajisikia vibaya linapomtokea jambo baya, na kila binadamu anajisikia vizuri linapomtokea jambo zuri. Kwa hiyo ukitaka kuishi na watu vizuri, usijiulize huyu mtu nimfanyie kitu gani. Usiende kutafuta diary yake ameandika kitu gani, anakipenda kitu gani, hakipendi. Jiulize wewe mwenyewe, jitazame wewe mwenyewe, vitu gani huwa unavipenda. Kwa hiyo kwa lugha fupi tunasema kila ambacho wewe unakipenda ufanyiwe ama unakipenda utendewe, ndicho hata mtu mwingine pia anapenda afanyiwe. Na hii ni njia nzuri sana ya kuweza kuwawini watu, kuwa influence watu, kuwavutia watu katika maisha yako. Ukiwa ni mtu ambaye unafanyia wengine kama unavyopenda kufanyiwa wewe, na ukijua kwamba hiki kitu ninachokipenda na mtu anakipenda, basi utakuwa umepiga hatua sana na utaenda viwango vya juu.
Hiyo ilikuwa ni kanuni namba 1, the law of reflection. You reflected other people in terms of emotion and feeling. Twende kanuni namba 2. Kanuni namba 2 inaitwa ni the law of uniformity, the law of uniform, kwamba inasema all the people are the same, all the people are uniform. Watu wote duniani hapa tuko sawasawa, lakini tunasema in term of problem, katika mjengo wa kimatatizo, kwamba kila binadamu ana matatizo. Haijalishi ni rais, haijalishi ni askofu, haijalishi ni mufti, haijalishi ni shekhe, as long as ni binadamu ana matatizo yake. Watu wengi sana huwa wamezoea sana kaa na watu wanadhani kwamba hawa watu fulani hivi hawana matatizo, kwamba wao pengine ndio wana matatizo sana kuliko mtu fulani. Sio kweli wala sio hivyo. Ukienda kwa watu usiuze matatizo yako. Ukienda kwa watu uza uwezo wako, onesha uwezo wako, kwa sababu yule unayemfuata kumwambia matatizo yako, naye pia ana ya kwake lukuki lundo. Akisema akufungulie utakimbia mwenyewe. Kwa cha msingi watu wengi sana huwa wanapokwenda kwa watu wengine huwa wanaonesha matatizo yao, brother nisaidie, nina shida hii. Show what you can do. Onesha nini unaweza kufanya. Hata hii inawakuta changamoto kubwa sana wanafunzi wa graduates wahitimu wa vyuo vikuu. Unakuta imetangazwa ajira ya kazi, ameenda kwenye hiyo kazi husika na mavyeti vyake vizuri na GPA safi. Akifika pale, badala wa convince wale board of directors, wale wasimamizi kwenye interview kwamba how much I can do, anaanza kulia, nisaidieni jamani, mimi kwetu yatima ndo nimesomeshwa mimi, tumeuziwa viwanja, nisaidie, mama yangu atafurahi, familia yangu itaisaidika. Remember, wametangaza kazi, hawataki mtu wa kumsaidia, wanataka mtu atakayesaidia kampuni. Lakini akija kijana mwingine akasema very confidence, mimi nimekuja hapa nataka kazi, nimefanya kazi kwenye kampuni ABC, nimesaidia kampuni kuongeza mauzo milioni 5 mpaka milioni 50, kampuni zimefanya vizuri kwa ajili yangu, kama mkinipa nafasi na hakika hamtojutia. Waziwazi kabisa, katika watu wawili unadhani hata wewe kama ndio manager wa kampuni utamchukua nani? Huyu ambaye analialia ama huyu mwingine ambaye ameonyesha uwezo wake?
Nitamchagua alionyesha uwezo wake.
Alionyesha uwezo wake. Kwa hiyo kuanzia leo usilielie, kuanzia leo onesha uwezo wako. Hii ilikuwa ni kanuni namba 2, the law of uniformity. Hebu tuende kanuni namba 3 isiyokuwa ya kawaida ya watu. Yenyewe inaitwa the law of naturality, the law of nature. Hii yenyewe ipo kwa asili kabisa, tangia enzi na enzi kanuni hii ipo. Na the law of naturality inasema as a problem keep facing you, as people runs away from you. Kadri matatizo yanavyokuandama ndivyo watu wanavyozidi kukukimbia, wanavyozidi kuhama.
Kweli kabisa.
Kuna watu fulani hivi kila siku wao, yani kila siku ukiona simu yake ujue ana majanga. Inafika kipindi mpaka ukimwona anakuja unabadilisha njia, kwa sababu kuna watu kila siku wana matatizo. Leo wanangu hawajala, wanangu wamerudishwa shule, baba waje wachia hela ya chai, leo sijala, leo sina nguo mpya. Yani kila siku ana jambo jipya, kila siku bwana we. Na sisi tuna matatizo yetu kila siku, tukusikize wewe tu. Ifike wakati matatizo yako jifunze kuyahifadhi. Ukiwa ni mtu ambaye kila matatizo yako unayatoa kwa watu wengine, kila matatizo yako unayasema, watu watakukimbia, iwe ni watu wazuri, iwe ni watu wabaya, kwa sababu by nature, kwa asili binadamu hapendi kuambiwa matatizo kila siku. Binadamu naye anapenda kutoa yake ya moyoni. Kwa kila siku ukiwa wewe unasema matatizo yako 1 2 3, 1 2 3, mimi ya kwangu nitakwambia lini? Mwisho siku unaona wewe sio mtu sawa sawa. Kwa utawafukuza watu wazuri kwa sababu umekuwa unaendekeza sana matatizo yako. Kila siku umekuwa ni mtu wa virungu, kila siku mtu wa kuwatoa watu upepo, kila siku umefiwa wewe. No, no, no. Jitahidi kuyahifadhi matatizo yako. Mengine yanahitaji muda, mengine yatafutie ufumbuzi imadi uweze kwenda viwango vya juu zaidi. Ndivyo hivyo hata kwa upande wa pili. Sio matatizo tu yakiwa yanakuandama ndio watu wanavutika na wewe, hata mambo yako yakiwa yanaenda vizuri by nature, watu watavutika na wewe, wataanza kukufuata, wataanza kukuganda, utake usitake. Mambo yakienda vizuri, chawa lazima waje. Yaani wapambe lazima waje. Na mnajua rais wa chawa Tanzania, nadhani ni Baba Levo, kama nimekosea. Kwa hiyo maana yake hawa chawa wanakuja kwa sababu umefanya vizuri, kwa hiyo watakuja kwa sababu una vizuri. Na mambo yakienda vibaya kama ilivyo by nature, watu wazuri wataondoka na hadi chawa pia wataondoka. Kwa hiyo kuwa makini sana.
Shida ukizivalia kibwebwe utakimbiwa. Hebu acha kutangaza matatizo. Utaona, unaweza ukajiuliza mbona marafiki mimi siku hizi wananikimbia sana, kumbe wanakimbia shida zako. Okay, hiyo ilikuwa ni kanuni namba 3, si ndio? Tuendelee, kanuni namba 4 ni ipi?
Okay, sasa twende kanuni namba 4. Kanuni namba 4 katika zile 10 zisizo za kawaida za watu inaitwa the law of integrity.
The law of integrity maanake inasema trust is a foundation to people's decision. Uaminifu, imani ndio msingi wa maamuzi ya watu juu yako. How much people trust you will determine how much people will join your hand. Kwa kiwango gani watu wanakuamini ndivyo itaashiria kwa kiwango gani watakuunga mkono, kwa kiwango gani watakubaliana na wewe. Ukiwa ni mtu ambaye unaaminika, utaweza kwenda viwango vya juu sana. Tuseme katika mfano mdogo, na ninakumbuka moja wa mwaka 2020 niliwahi kufanya kazi na kampuni moja ya kujitolea. Katika ile kampuni tulikubaliana na mkurugenzi tuweze kukuza hisa za kampuni. Kwa hiyo tukasema kwamba tuandae proposal kwenda kuomba msaada wa fedha kwa watu wengine. Proposal ilikuwa nzuri sana. Tukaenda kuongea na watu. Changamoto ilikuja, kila mtu tunaongea naye anakubali, lakini anakuja kuniuliza nani CEO wa kampuni. Nikimtajia CEO wa kampuni anasema hapana, siwezi kuwekeza. Yule mtu aaminiki. Changamoto tulishindwa kupata fedha kwa sababu yule mkurugenzi alikuwa kidogo aaminike na watu wengine. Ndidi sana kuwa ni mtu ambaye watu wengine wanaweza kukuamini na kukutegemea, because people want someone who they can rely on, mtu ambaye wanaweza kumtegemea, na that is the trust. Hii ilikuwa ni law number 4 ambayo ilikuwa ni the law of integrity. Sasa twende law number 5 katika the written and common laws of the people. Law number 5 inasema the law of authenticity. The law of authenticity inasema to win people attention you must be the one. It means don't change. Uweze kuvuta makini ya watu, uweze watu kuwafanya wakuelewe, ni lazima uwe ni mtu ambaye usiyebadilika. People like someone they know. People are so comfortable to people they know. People like the people they know. People they trust the people they know. Watu wengi sana wamekuwa wanabadilika badilika. Asubuhi wa blue, jioni mwekundu. Mchana wa kijani, usiku mweusi. Ukimuuliza hivi wewe ni mtu aina gani, anakuambia bwana mimi sieleweki. Yaani maisha sasa hivi mzee usieleweke. Ukieleweka jao. Mzee, itafika wakati watu watajiuliza tuna mradi mzuri, nani tumshirikishe? Watasema tumshirikishe bwana fulani. Lakini wanasema lakini yule bwana unajua haeleweki. Yule bwana jao sana kwa sababu yule bwana dakika mbili mbele. Kwa hiyo unaposema kwamba wewe hueleweki, unaposema kwamba wewe una change change, maana yake ni kwamba sio kwamba ni sifa, ila unajipotezea mwelekeo kwa watu wengine, wanashindwa kukusoma, wanashindwa kukupicture, wanashindwa kukuweka katika kundi gani. Tafuta namna ambavyo watu watakufahamu na acha watu wakufahamu hivyo. Kwa sababu hebu tuzungumzie law moja, ndio the law of magnetism. Inasemaje? Inasema who you are is who you attract. Vile ulivyo ndivyo unavyovutia. Kwa hiyo watu utakaowavutia, utawavutia watu ambao unaendana nao wewe. Kwa hivyo ulivyo, kuna watu wanapenda na kuna watu wapo kama wewe. Kwa hiyo una haja ya kukopa watu wengine, una haja ya kufanana na watu wengine. Hivyo ulivyo, kuna watu watakuja katika maisha yako kwa sababu kuna watu unawavutia hivyo ulivyo. Nakumbuka hata moja ya ahadi za Mungu katika vitabu vya Biblia na maandiko matakatifu kwenye Qur'an anasema I am the one. Maana yake mimi ni mmoja. I don't change. Mungu habadiliki, ndio maana watu wanamwamini sana Mungu. I say if you come to me walking, I will come to you running. Wait, this disaster will pass on. My time, I never delay, I never go overcome them. Kwa hiyo hawai wala achelewi. Ukija kwako unatembea na kuja kwako anakukimbilia. Nobody ambaye ameweza kumuona Mungu. Hata Nabii Musa alijaribu na alishindwa, but people trust God. Why? Because God is one. He does not change. Habadiliki. So stop changing. Acha kubadilika ukitaka watu waweze kukuelewa. Niseme hii ilikuwa ni kanuni namba 5, the law of authenticity.
Wacha kubadilika badilika kama kinyonga, utawachanganya watu, watashindwa kukuelewa.
Exactly.
Unajua ukikaa kwenye eneo moja, hata kadri ya miaka inavyozidi kwenda, yani ukikaa katika eneo moja, kila kadri ya miaka inavyozidi kwenda watu wanapokutambua katika eneo hilo. Na siku akiwa na shida na mtu wa design yako atakujua wewe upo. Sasa ukiwa kama kinyonga leo huku kesho huku, unashangaa watu wanamtaka kinyonga, ushakuwa mamba. Watu wanamtaka mamba, ushakuwa tembo. Unapishana pia, unapishana na faida. Kwa hiyo kitaalamu tunasema baki njia kuu.
Okay, twende kanuni namba 6 katika zile kanuni 10 zisizo za kawaida za watu. Na kuhakikishia kabisa hizi kanuni hata mimi zimenisaidia kuweza kuishi vizuri na watu wengine. Nimevutia watu wazuri katika maisha yangu na ninaendelea kuziishi kwa sababu ni kanuni ambazo haziwezi kubadilika. Kumbuka ni sheria, ni kanuni, huwa hazichange na unaweza kuzitumia kwa mazingira yote. So please zifanyie kazi. Kanuni namba 6 inaitwa the law of completion. The law of completion inasema people are there not to compete you but to complete you. Watu wapo sio kwa sababu ya kushindana na wewe, bali wapo kwa ajili ya kukukamilisha. People are there to complete you.
Watu wengi sana wanatazama jamii ama watu kwa jicho hasi. Akitazama watu maadui, akitazama watu watanikwamisha, akitazama watu sio. No, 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 no. There are good people there. There are bad people of course, cruel people of course, but there are still beautiful people out there. Kuna watu wazuri bado wako ambao wanaweza kusaidia. 90% ya watu waliofanikiwa sana katika dunia hii ni watu ambao wamefanikiwa kupitia msaada wa watu wengine wasiowajua. Watu ambao wamekutana nao on the way on the life, sio ndugu zao, sio marafiki zao, sio watu wa kabila lao. So there are good people there. When you live with the people, when you meet people, try to behave well and try to put investment in people. Unapoishi na watu wengine, jaribu kuwekeza, kwa sababu huwezi kufanya kila kitu mwenyewe. Jack Ma aliwahi kusema, if you can't work with the people, your dream will remain to be a dream. Kama huwezi kufanya kazi na watu, basi ndoto yako itabakia kuwa ndoto hivyo hivyo. For dream to work, you need people. Maxwell John aliwahi kusema pia, a teamwork makes a dream work. Ili mradi ndoto yako iweze kufanikiwa, ni lazima uwe na timu ya watu kwa kukusaidia kuweza kufanya hiyo kazi. Mimi huwa na msemo wangu nasema, it's better to think alone, but it's never do it alone. It's very wonderful when you think alone, but it's stupid to do alone. Unaweza ukafikiria ukiwa mwenyewe, lakini usifanye ukiwa mwenyewe. Think out, structure out by yourself, then go out to tell other people to help you out. Utaenda viwango vya juu sana. Kwa hiyo sometimes you need other people to help us. Sometimes you have to outsource. Kuna baadhi ya vitu huwezi kufanya, lazima mtafute mtu anaweza kufanya. Sometimes you have to delegate. Utoe majukumu kwa watu wengine, huwezi kufanya kila kitu. Sometimes you have to leverage, take advantage of other people you know to help you to do something. Hii itakusaidia sana kuweza kufanya vitu vingi. We depend on one another. We human, we are not perfect. So we need other people attention, other people support, the contribution, so to do wonderful and fabulous things in our life. Hii ilikuwa ni kanuni namba 6. Usisahau inaitwa ni kanuni ya completion, the law of completion. Hebu tuende kanuni namba 7. Kanuni namba 7 inaitwa the law of pre-demandity. Pre-demand. Okay? Kwenye the law of pre-demandity inasema prepare, remember to prepare the friend environment for the need you know you will need before it's need. Narudia, the law of pre-demandity kidogo inakuwa ina shida. Inasema kwamba prepare friend environment for the need you know you will need before it's need. Tengeneza mazingira rafiki kwa hitaji ambalo unajua utalihitaji kabla ya uhitaji wake. Watu wengi sana wanapenda kupika msosi kipindi wakiwa wana njaa. Matokeo yake unajua nini? Wanatoka chakula kibichi ama chumvi nyingi. Ukipika ukiwa una njaa, unapika na mihemko na emotion za njaa, unakuwa kichwa chako hakijatulia. Watu wengi sana wanapanga mipango wakiwa wana fedha. Unajua nini kinachotokea? Ile fedha inaingia mitini. Panga mipango kipindi kabla hauna fedha. Prepare free environment. Ukijua kuna watu fulani utawahitaji katika maisha yako, kuna jambo fulani utalihitaji, anza kulitengenezea mazingira yake kabla hujalihitaji. Unajua katika maisha vitu huwa vinakuja na fursa zinakuwa zinakuja. Katika mambo ambayo tunahitaji kama ni fursa za kazi, anza kusoma kwanza kabla ya ajira. Sio ajira inakuja hujasoma. Moja ya masiku nakumbuka nilikuwa na mjomba wangu, tulipata kesi, ndugu yetu mmoja alikuwa amepata kesi kwenye kituo cha polisi. Na tulipopata ile kesi, mjomba kufika pale, tulikuwa tunafanya mchakato wa kumtolea dhamana. Nikaona mjomba anaweza kutengeneza urafiki na mkuu wa kituo. Nikamwambia mjomba, hiyo itakula kwako, haiwezi kufanya kazi hiyo. Yaani leo ndo mkuu wa kituo utaanza na mahusiano, hawezi kukuelewa mtu wa kituo. Na ni kweli mjomba ilikula kwake, alichomolewa. Kwa sababu kama unajua baadaye utakuwa na legal issues, utakuwa na legal matters, tengeneza urafiki na mkuu wa kituo mapema mzee. Siku ikitokea you make a phone call. Hey, it's me Idris Njelo here. Help me out. Nisaidie. The guy anakujua, atakusaidia. Lakini the day unataka kutaka msaada ndio mtu akusaidie, utakwama. Na watu wengi sana tabia hii, kupigiana simu kipindi ana shida. Brother, kupigiana simu kwa sababu umekwama ni kutafutana lawama. Watu watakubluetiki, watu hawatapokea kwa sababu unampigia simu kwa sababu umekwama. No, nipigie simu kunisalimia. Siku ukikwama ukinipigia simu una shida, nitajua this guy is one ananipigia simu ya kunisalimia, leo acha nimsaidie. Sasa tunaingia katika law number 8. Law number 8. Hii ni kanuni namba 8 katika zile kanuni zetu 10 zisizo za kawaida za watu. Kanuni hii namba 8 inasema the law of vulnerability. The law of vulnerability inasema be vulnerable to people to be impactful and not impulsive. Kuwa vulnerable maana yake kuwa mkweli, kuwa muwazi kwa watu wengine, ili mradi uweze kuwa impactful, uweze kuwa na matokeo, uweze kuwahamasisha watu wengine na sio kuwafurahisha watu wengine. Mtaalamu mmoja aliwahi kusema, when you talk about your failure, you impact people.
But when you talk about your success, you impress people. Ukizungumzia kushindwa kwako, unawahamasisha watu wengine, unawafanya watu wengine wanakuwa na mahamasa ya kupigana wenyewe kufikia maisha yao. Lakini ukiambia tu kuhusiana na mafanikio yako, unawafurahisha. Na hatuwasaidii watu kwa kuwafurahisha, tunawasaidia watu kwa kuwahamasisha wao wenyewe waweze kupigania ndoto zao. Kwa hiyo ukiwa unaongea na watu, kuna baadhi ya watu tunawaita hawa wanajiita Mr Perfectionist. Wenyewe no problem, kila siku wewe ndio utaongea matatizo yako, wao wenyewe hawajawahi kuwa na matatizo. Yaani kama una shida basi the guy hajawahi kuwa na shida. Wao wenyewe they're okay. Every day they're just okay. Hawana shida yoyote. Huwezi kuwa na matokeo, huwezi kuwa na impact kwa watu kama wewe kila siku ni mtu wa matatizo. Watu tunapenda sana kuona watu ambao na wao pia wamewahi kupitia zile hali ambao wao wanazipitia. Mtu anakwambia bwana, mimi nyumbani bwana wazazi wangu wananizingua sana. Mimi bwana nyumbani mume wangu anazingua sana. Hata kama wewe ni bosi, hata kama wewe ni mtu mkubwa, ukitaka kumuimpact mtu, hebu jaribu kuongea na wewe matatizo yako. Jaribu kuongea na wewe changamoto zako, mwambie ni sawa. Hata mimi pia nyumbani mke wangu anazingua. Hata mimi nyumbani muda mwingine familia huwa sielewi. Mtu akikusikia vile anasema kumbe huyu mtu ameshawahi kukipitia ambacho mimi nimekipitia. Kwa hiyo huyu mtu ni mtu sahihi. Haya nayoyahisi naye pia huyu mtu pia anayahisi. Unakuwa na ushawishi mkubwa, unakuwa na nguvu kubwa katika kuwaendea watu. Mimi nimewahi kula ugali na maharage, waambie watu. Nimewahi kula ugali na dagaa, waambie watu. Hakuna ubaya katika kumess up. Hakuna ubaya katika kuharibu. Hakuna ubaya katika kufanya makosa. We do mistake a lot. We are not the one who started to do mistake. A lot of people have done mistake in life and people are still making mistake today. Watu wamefanya makosa wengi duniani na hata leo hii bado watu wanaendelea kufanya makosa. Labda nimzungumzie mtu mmoja anaitwa Petro, miongoni mwa wanafunzi wazuri sana wa Yesu. Petro alimess up, alifanya makosa kinoma, lakini baadaye Petro he became a great man, akawa mtu mkubwa sana because akatumia makosa yake kuweza kuwa mtu mwema. Tumzungumzie mtu mwingine katika maswahaba wanne wakubwa anaitwa Umar radhiallahu anhum. Umar alifanya makosa makubwa sana kabla ya kusilimu, kabla ya kuwa Muislamu, lakini Umar mwisho wa siku amekuja kuwa sahaba mkubwa katika maswahaba ya Mtume. So messing up, making mistake is not a sign of weakness, just a sign of confidence and strongness in the wisdom and in growing up. Ukifanya makosa ukafanyia kazi makosa yako, you become more wise and better. Unakuwa mtu mzuri zaidi. So watu wanaogopa sana kusema nimewahi kufanya makosa kwa sababu anahisi kama atashushwa viwango ama ataonekana wa kawaida. No, be open to people to be impactful and not to be impressful. You don't need to impress people, remember. You need to impact people so you can help people.
Ya, ukitaka kuwafurahisha watu elezea mafanikio yako, lakini ukitaka kuwafundisha watu na kuwapa hamasa ya kuzidi kupambana ni kuwaelezea shida zako na kwa namna gani uliweza kufanikiwa kuzishinda hizo shida ili wao pia wapate kujifunza.
Ndio changamoto zake.
Nadhani watu mliofanikiwa sasa mnaona. Tusioneshane magari kila wakati, matumizi kila wakati. Wakati mwingine tuoneshane wakati upi ulikuwa mgumu kwetu na tulifanyaje tukaweza kuyashinda. Hapa tutawafundisha watu wengi sana nao waweze kufanikiwa kama tulivyofanikiwa. Yeah, kama tulivyofanikiwa sisi. Yes, hapo nakuelewa.
Okay, twende law number 9. Kanuni namba 9 inaitwa the law of rainbonity. The law of rainbonity. Hii ni kanuni ya upinde wa mvua. Watu wengi najua tunafahamu upinde wa mvua unakuwa una rangi nyingi sana. The law of rainbonity inasema, I mean, coexistence is a key. Coexistence view is a key. Mtazamo wa watu wengine ni ufunguo wa wewe kuishi vizuri na watu. Watu wengi sana wamekuwa wako very negative, wako very hasi kwa watu wengine. Watu wengi sana wanakuwa wanasimamia sana wanachokiamini, tunaita prejudice. Wana ile hali ya kuona kwamba wao ndio wanajua sana, wao ndio wameamini sana, wao ndio wanaelewa sana. Ukiwa hata kwenye group lao na discussion au kijiweni, yani jambo aongee yeye, ukitoa wazo wewe umekosea. Imani ya kwake ndio sawa sawa, dini ya kwake ndio sawa sawa, mke wa kwake ndio sawa sawa, majibu ya kwake ndio sawa sawa, mchango ndio sawa sawa. Hapana, you can't go far, brother. Hauwezi kwenda viwango vya juu, you drop there just a matter of time. Inabidi uwe na coexistence view. You have to remember we are living different people. Tunaishi watu wa tofauti katika dunia hii with different beliefs, kwa mitazamo tofauti, kwa imani tofauti, kwa mapito tofauti. Kwa watu wote hatuwezi kufikiria sawa sawa, hatuwezi kuamini kile unachokiamini, hatuwezi kuelewa kile ambacho unaelewa. This is what you can do unapoishi na watu. Believe in what you believe, stand in what you stand, but try to understand people. Jaribu kuwaelewa watu wengine kile ambacho wanakiamini. Don't offend people. Usiwazuie, usiwakaripie when they believe in something else that you does not believe. Try to understand them. Remember, rainbow uzuri wake Upinde wa mvua uzuri wake ni mchanganyiko wa tofauti wa zile rangi. Kwa hiyo hata uzuri wetu sisi wanadamu ni utofauti wetu wa kuwa na imani na mitazamo tofauti. So unapoishi kuwa na mitazamo chanya tofauti. Usiwe mtu ambaye una mtazamo mmoja. You can't become rainbow man. To become rainbow man, you must have this coexistence view, mitazamo tofauti. You put understanding to other people, what they go through, what they understand, what they believe. You'll go far in life. So stop being a negativity person. Just be a positive man. Be personal with a core view existence.
Hiyo kwanza umeongea kitu muhimu kweli. Watu hatufanani.
Hatufanani.
Kwa hiyo unapojaribu kutaka mtu awe kama fulani ni kumkosea, lakini pia ni kukoseana.
Exactly.
Kwa hiyo lazima tuelewane kwamba huyu yukoje na kwa namna gani tunaweza tukaishi pamoja. Hatufanani kama zilivyo alama za vidole. Kila mtu ana fingerprint yake. Kwa hiyo tujaribu kuelewana. Tuelewane na tutaelewana tu.
Umesema kweli brother. Kwa hiyo hiyo ilikuwa namba 9.
Sawa?
Twende law namba 10 ambayo ni kanuni yetu ya mwisho kabisa ya dhahabu. Naipenda sana. Tukumbuke tulikuwa tunazungumzia kanuni 10 zisizo za kawaida za watu. Kwa hiyo law number 10 inaitwa the law of insatiability. Insatiable. Kwenye law of insatiability nasema satisfaction to people is rare as it is. Narudia. Satisfaction to people is rare as it is. Kuridhika kwa watu ni adimu kama ilivyo adimu yenyewe. There are people so rare. Kuna vitu, things are so rare. Kuna vitu ambavyo ni adimu sana. Adimu imekuwa adimu tangia miaka mingi. Ikiwa adimu ni adimu. Sasa watu kuridhika ni adimu kama ilivyokuwa adimu yenyewe. So don't expect people will be satisfied easily or will be satisfied one day. Ndio maana mtu anakuambia hela hazitoshi, kwa sababu watu hawaridhiki, watu hawatosheki. Kila siku, kila siku watu wanahitaji zaidi. Kuna watu wana kasumba moja, kisha mwana rafiki yake pengine kwao ana maisha mazuri au rafiki kwao yuko vizuri, ana hela nzuri, basi ndo anataka anamgeuza godoro, yani anamlalia kila siku, yeye ndo anaomba msaada kila siku, anamtoa upepo. No, hata kama ana hela, he needs more. Kuna siku mchekeshe, mfurahishe, mwambie kula buku 5 kanywe soda, kula buku 5 whatever, kanunue vocha. Ile buku 5 sio kwamba ni ya maana sana, atafurahi kwa sababu umemgia zawadi, itakuwa umeonyesha unamjali, you show care. So we don't give people much because they have nothing, but because we show care to them. Tunawagia watu kwa sababu tunaonesha kuwajali na sio kwamba wanavyo zaidi. So hata kama mtu ukiwa unampenda useme huyu nimempenda sana bwana, inatosha miaka yote hii. No, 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 no. People are never satisfied. Give them more love. Give them more opinions. Wanasema mke wangu nimekuwa nakusikiliza sana, mpenzi wangu nimekuwa nakusikiliza sana, inatosha. No, no, no. Keep listening. Endelea kumsikiliza. People never satisfied. Kwa hiyo maana yake ukitaka kuishi vizuri na watu ni lazima ukumbuke kwamba watu huwa hawatosheki. Watu wanahitaji zaidi upendo, wape zaidi upendo. Watu wanahitaji kusikilizwa kila siku, wasikilize zaidi. Watu wanahitaji zawadi kila siku, wape zawadi. Watu wanahitaji attention, compassion, watu wanahitaji kuhurumiwa, wape zaidi huruma. Watu wanahitaji wape msaada, wape zaidi. Okay, ukiwa ni mtu ambaye unajifunga, excuse me, ukiwa mtu ambaye unajifunga usema kwamba nimefanya sana inatosha, kwamba nitaeleweka, watu hawezi kuelewa because people need more. People are never satisfied. Hiyo ndio the law of insatiability. Give more, give again and again and again to the people so you can help them better.
Yes, kama ilivyo ada ya Save the Future, tulikuwa tunazungumza swala zima la kanuni 10 za ajabu za mwanadamu. Na sikuwa peke yangu, nilikuwa na Idris Njelu, yeye ndo alikuwa anatuambia hizi kanuni 10 bwana. Na mimi nakwambia kama ukizichukua hizi kanuni 10 na kuziweka katika maisha yako, na kuhakikishia utayabadili maisha yako moja kwa moja. Na sisi tunakwambia Save the Future, kesho yako iwe bora kuliko jana yako, kuliko leo yako. Na vipi utaweza kuitengeneza kesho yako? Ni kuanzia leo. Fuatilia vipindi vya Save the Future ili uweze kuitengeneza kesho yako ikawe vizuri. Mimi sina mengi zaidi ya kusema na natumaini umefaidika sana na hizi kanuni 10 za ajabu za mwanadamu. Labda kwako Njelu, una lolote la kuambia watu?
Okay, hili ndio ambalo nataka niwaambie watazamaji. Nilikuwa sijasema mimi Njelu ni mwenyekiti wa jukwaa la wanafunzi wa uwekezaji kutoka vyuo vikuu mbalimbali Tanzania. Jukwaa letu linaitwa University Investors Forum and makao makuu ni Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam. Tuko viongozi wengi tunaliongoza, akiwa katibu wangu Mr. Mwigulu, akiwa Maziku Maziku, akiwa Alisha Koloa. Katika jukwaa hili tunawasaidia wanafunzi waweze kupata maarifa sahihi, taarifa sahihi na ujuzi wa uwekezaji. Lengo ni kuwasaidia wanafunzi waweze kuwa wawekezaji wenye mafanikio. Kwa hiyo moja ya elimu, pamoja na kwamba unatakiwa kuwajua watu ili mradi uweze kuishi vizuri, pia unatakiwa pia kujua elimu nyingi zaidi kama za uwekezaji, kama unataka kuwa na uchumi mzuri wa kifedha. Kwa hiyo niseme niwashukuru sana, endelea kujifunza so you can go far, you can learn more, you can enjoy more, you can earn more. Asanteni sana. Ni mimi Idris Njelu.
Okay bwana, mpaka wakati mwingine. Naitwa Mwombeki, nilikuwa na Njelu na hii ni Save the Future.
Usikose kututumia maoni yako, subscribe YouTube channel yetu, tufuatilie katika mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, Facebook kwa jina la Mbeki TV. Tukakutane huko kupeana madini zaidi na zaidi na kuiokoa kesho yetu. Mpaka wakati mwingine, hatuna la zaidi. Mimi na Njelo tunakuaga bwana. Bye.